Mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Maliza. Mpe. Yesu ni yote katika hata si hiyo pili tu.
Yote.
Mwana wa Mungu, Mungu, nabii wa kweli, mwana wa mti wa uzima, simba wa Yuda, mzabibu wa kweli, hiyo yote ni yake.
Swali. Yesu alikuwa anaenda kuomba nani?
Yesu mpe huyo. 11:29, kitabu kinaitwa Mathayo. Yesu alikuwa na watu wanafundisha, lazima akiomba wajifundishe kwake. Unaona? Soma hiyo 29 Mathayo.
11:29 kitabu cha Mathayo, naye inasema 11:29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Mathayo. Mpe. Kumbe Yesu anasema tujifunze kwa hivyo alikuwa anaweka kielelezo ili watu wafuate, si ati ya kwa hata kubatizwa alibatizwa na hakuwa na dhambi.
Kwake. Wafuate.
Si alikuwa ni kielelezo tu.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo ndio aweze kufundisha watu jinsi ya kuomba.
Swali ya mwisho. Is the Holy Spirit a person?
Roho wa Mtakatifu mpe huyu. 28:18 Mathayo. 28.
28:18.
Alafu na 19.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? Maliza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Aya, mpe. Hapo imesema majina ya majina.
Majina.
Hapana. Majina ni wewe hujasikia. Hapo hakuna majina, ni jina. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni jina moja. Kwa hivyo ni ule ule mmoja.
Kama unasema hivyo, then what's the difference between the Holy Ghost and the Holy Spirit?
Holy Ghost. Holy Ghost ni watu wameweka hiyo ghost, lakini mimi nazungumzia Holy Spirit.
Kwa hivyo hakuna.
Ghost hiyo mimi hiyo sijui mimi hiyo.
Na kwa nini mapasta wanaomba wakitumia Holy Ghost?
Utauliza tu hao.
Ni Kiingereza ama ni Kiingereza tu, yani lugha tu.
Hao ndio utawauliza. Ama sasa tuseme ya kwamba ukienda sasa kwa Kiingereza lugha hiyo, sijui hiyo ghost wanawekaje ikakuwa ni ile Holy Spirit. Sawa?
So ya mwisho sasa tumalizane na wewe.
Auliza.
Nataka niulize, tukifuata fundisho lako pale, ulisema kuwa kanisa ya Mungu ilikuja ikapatikana kwa Enosh. Sijui ni Enosh ama ni Enoch.
Kwa Enoshi. Shethi alafu akazaa Enoshi.
Yeah, hapo tulipata. Swali yangu, ndio kizazi kipatikane, lazima kuwe na uzao.
Ndio.
Kain alienda wapi? Na kama uzao yake iliendelea, mke yake alikuwa nani?
Mke wake haijaandikwa kwa Biblia.
Na hiyo kanisa iliendeleaje na iko hadi saa hii?
Na hiyo kanisa Kaini hayuko ndani ya kanisa. Kaini alilaaniwa. Unaona? Kaini alilaaniwa. Watoto wa Kaini hawakuwa ndani ya kanisa. Wale ambao walikuwa ndani ya kanisa ni wale walizaliwa Sethi na Enoshi. Hapo ndio kanisa linapatikana, si kwa Kaini.
Na swali, hiyo laana wanasemanga ati Kain alilaaniwa hatakufa.
Anasema yani Kaini ana kanisa la uongo.
Je, ni kweli?
Nini hatakufa? Kwani kuna laana ambayo hatakufa?
Kwani ya
So wanasemanga tu hivyo, unajua sija.
Sasa hapa hiyo si ya kusema. Na tunatumia maandiko. Usikuje na ile ya watu. Sasa Biblia haijaandika hivyo. Wakati wa gharika, si gharika iliua watu ambao walikuwa wakati huo. Sasa Kaini naye angechomoka aje hapo? Na watu ambao ulimwengu wa wakati wa Nuhu si uligharamiwa na ile gharika ile. Wakabaki watu ngapi? Wanane, si ndio? Kaini alibaki wapi? Si walibaki wanane tu duniani? Dunia mzima. Mpe maiki. Si walibaki tu wanane?
Ndio.
Kaini anahesabiwa hapo nani?
Haisabi.
Kwa hivyo alifanyaje?
Aliaga.
Safi.
Haya, swali ya mwisho kabisa. Nataka niulize kama inaitwa nini? Huyu the Satan, Shetani mwenyewe. Kwa nini nitaiweka aje? Na kizungu. Okay. Kwa nini Mungu hakummaliza shetani huko juu mbinguni akamwachilia aje hapa duniani? Na alijua sisi ni viumbe dhaifu.
Mpe huyo 12:10 hadi 11. Ziati ya kwamba alimwachilia tu alafu akuachilia hivyo. Soma hiyo Ufunuo wa Yohana 12:12, 12 anzia 10 hadi 12 Ufunuo.
Alafu Mungu si dikteta, amemwekea siku yake.
Inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Maliza.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Ayampe. Kumbe hata kama aliteremshwa, watu walipewa jinsi ya kuishi, wanamshinda kwa damu ya nani?
Kushinda ya Yesu wa neno.
Na ushuhuda wa neno. Yaani sasa hauwezi kushindwa na shetani, labda ukatae damu ya Yesu na ukatae neno, ndio utashindwa.
Neno. Oh. Sasa wacha ya mwisho. Najua maswali naweza kuuliza mingi.
Uliza maswali hapo, hiyo kitu umekaa ni ya maswali.
Ukifa wakati umekufa ukazima pap, nilikuwa nataka nijue wakati unakufa, tuseme okay, wacha niweke hivi, kuna mandini hawajaisikia Kristo na wakakufa kabisa bila kuwahi kusikia Kristo. Kuna mandini hawajai Kristo hajawafikia na akakufa, au tunawaweka wapi kwa maandiko?
Mpe 12 2:12 Warumi wanawekwa hapo kwa sababu Mungu anasema hakuna mtu anakufa anakosa kusikia ujumbe. Ujumbe umehubiriwa, labda wewe unakataa.
Inasema 2:12 Warumi, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria.
Ayampe. Watapatikana ama watapotea?
Watapotea.
Kwa sababu walikuwa hawana nini?
Sheria.
Watafanyaje?
Watapotea.
Ndio maana.
Swali yangu ni hawajawahi sikia.
Na
Kuna sehemu huwezi peleka Bible. Ukiingia huko upeleke ni kifo.
Ampe
Sasa hawajawahi sikia ndio nauliza.
24:14 Mathayo. Wapi huko?
Hata hiyo tu angeendelea ingejibu yote.
14.
24:14 Mathayo. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Utakapo mpe. Mungu anasema ya kwamba kila mahali kutahubiri.
Utahubiriwa.
Wapi huko unasema hakutahubirika?
Yaani kulingana na unakuta okay, siko hata niingilie. Kuna mandini wanakataa hii neno.
Kwa hivyo ni kukataa, wanafanyaje?
Kuingisha sana ni ngumu. Kuna wale wanataka kusikia lakini kuna vikwazo.
Wapi hapo? Hakuna mahali hakutaenda. Kuna njia nyingi tu za kuhubiri. Si lazima uende uhubiri hivi ndio uhubiri. Kuna namna nyingi za kuhubiri. Kunaweza kuwa TV wanafungulia na wanaona mahubiri.
Mahubiri.
Huko ni mtu ataenda ama wataua hiyo TV kioo. Ni hiyo TV, si labda waue hiyo TV kioo.
Ndio.
Na TV zinafika kwao.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakitaka watu wakusikiliza, si wao wamekataa.
Kabisa. Nimeweka ingine ya kesho.
Haya, swali lingine. Swali lingine.
Karibu ndugu.
Wayahudi wameingia mitini.
Jambo.
Sijambo.
Mimi naitwa Francis Dasha, wewe?
Nami naitwa Vini.
Tenani?
Vini.
Vini.
Yeah.
Vini, mimi ni Mkristo, wewe?
Pia mimi Mkristo.
Swali yako Vini.
Swali moja tu.
Uliza.
Mbona mi kuna kitu moja inanichanganya.
Gani hiyo?
Heshima.
Mbona upande wa kuna upande wa tuseme majini, mashetani wanatoa kafara, wanatumia damu, na mbona wakati mwingine tena tunapata Mwenyezi Mungu alitolewa kafara
Mungu.
17
17:7, 17:7.
17:7.
Walawi.
Mambo ya Walawi naye inasema 17:7 inasema hivi, wala hawatatoa sadaka zao kwa wale wa majini.
Inasemaje? Mpe. Wala hawatatoa sadaka zao kwa nini?
kwa wale majini,
Kwa hivyo Mungu amekataza watu kutoa sadaka
kwa majini.
kwa majini.
Yeah.
Sasa labda wewe utake kupeleke huko. Siani na Mungu. Mungu ameshakataa.
Na damu ya sasa ile Mungu anatolewa kafara.
Haya, sasa ya Mungu ilikuwa inamleka Yesu msalabani. Saa hiyo Yesu kutoa. Wakati Yesu alisulubiwa, hiyo ilifika mwisho. Maana ile kafara ilikuwa inamlenga Yesu. Mpe huyu.
1:29 Yohana ilikuwa inamlenga Yesu. Wakati Yesu alikuja akawa ndiye kondoo ile ya Mungu ambaye ilitolewa.
Nifungulie tu. Sawa.
Sasa hakuna kutoa tena. Soma hiyo.
1:29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Aha. Akasema
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Haya mpe. Kumbe Yesu akawa ndiye kondoo ya nani?
Ya ulimwengu.
Ya Mungu, aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Wa Mungu. Ya ulimwengu.
Sasa hakuna kutoa tena. Ama nyinyi mnatoa bado?
Hapana, lakini si unajua tu wanadamu kuna wenye wanatoa.
Kuna wenye wanatoa kwa Mungu sadaka ya kuchinja. Kuna kanisa inatoa?
Labda hatujui. Kenya ni
Wewe unasema labda, nataka usungumzie kitu ya wale wanatoa labda Biblia hawajui. Lakini kulingana na Biblia hafai kutoa tena.
hawafai kutoa tena
Na hufai kutolea shetani nini?
sadaka.
Sadaka. Umeelewa?
Nimeelewa.
Haya, swali lingine.
Swali lingine ni nasikia kuna kitu inaitwa the cup of Christ.
Nini hiyo?
Cup of Christ.
Kikombe cha Kristo.
Ndio, na ati na ingine inaitwa God Stone.
Hey. Eh?
God Stone.
Godstone.
Yeah.
Hey.
Sasa ndio nauliza God Stone na hii Cup of Christ. Kuna vile inasemekana ati hizo zinaweza fufua watu kwa sababu nani wa Kristo tu wale wanasema
Godstone ndio kitu gani?
God Stone. Sasa God Stone mimi hata mimi mwenyewe sijui. Mimi nasikia tu kuna kitu inaitwa God Stone na kuna kitu inaitwa
Nani wanasemaga hivyo?
iko.
Nani anasema? Kuna watu wanasemaga hivyo.
Si kuna kwa historia ukisoma hii inaandikwa.
Yule ambaye anaitwa jiwe ni Petro. Petro tu ndiye anaitwa jiwe. Hebu mpe huyo 1:42 Yohana. Huyo ndiye anaitwa Yohana ama jiwe, Petro. Unaona eh? Haya, Yesu naye anaitwa mwamba. Unaona? Jiwe kubwa, mwamba eh? Naye Petro kajiwe kadogo eh? Soma hiyo.
Inasema akampeleka kwa Yesu. Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro, au
Akasemaje? Ndio. Au nini? Jiwe. Mpe. Huyo anaitwa nani?
Naitwa Petro au jiwe.
Au jiwe. Kwa hivyo huyo ndio anaitwa jiwe hapo. Unaona eh? Lakini sasa kuna kitu kingine mpe nikuonyeshe. 4:10 Matendo ya Mitume.
4:10 Matendo ya Mitume
Kuna jiwe ambao watu walilikataa, jiwe ambao walilikataa waasi, likakuwa jiwe kuu la pembeni.
inasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
La haya mpe. Hilo nalo jiwe kuu la pembeni ni nani?
Yesu.
Umeelewa?
Ndiyo.
Haya, tunabakisha kikombe, si ndio?
Tumebakisha kikombe
Mpe huyo. 11:23 Wakorintho wa kwanza.
11:23 Wakorintho wa pili
Wakorintho wa kwanza 11:23.
inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliyowapa na ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku alitolewa, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Ndio. Kwa
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Haya, mpe. Kumbe kikombe ni agano nini?
jipya katika damu ya Yesu Kristo.
Katika damu ya nani?
Yesu Kristo.
Umeelewa?
Ndio.
Haya, Mungu akubariki. Alafu naona kwa vitu zikuja hapa chini hapa.
Tena.
Hii mitambo iteremke hapa chini, maana tunataka kuingia kwenye kipindi cha jioni. Alafu hizo mashine naomba mniwekee, hiyo projector, laptop yote uniwekee hapo. Haya. Mpe mic huyo. Jambo ndugu yangu.
Sijambo sana.
Mwili wa afya.
Niko mwera wa afya.
Mimi naitwa Francis Dasha.
Chris Makoha.
Chris Makoha.
Ndio.
Mimi ni Mkristo na wewe?
Mimi ni Mkristo pia.
Haya, uliza swali Makoha.
Mimi niko na swali moja tu.
Uliza.
Hii story ya Illuminati ni ukweli ama?
Ni kweli. Si ati ni ya uongo.
Nasikia sijaiamini.
Iko. Iko hiyo iko. Unajua na watu wanaingia Illuminati.
Nasikia. Nilikuwa nataka kujua.
Hawako. Hiyo iko kwa sababu shetani yako.
Sawa.
Zaka, usiende. Sasa wewe una lengo gani? Kuingia?
Hapana, nilikuwa naogopa Illuminati ndio maana nilikuwa nataka nijue kwani.
Na sasa utaogopaje? Uko na njia gani ya kukukinga na Illuminati? Umemwamini Yesu?
Ndio namwamini.
Umebatizwa?
Bado.
Na umebatizwa, umemwamini je na hujabatizwa? Mtu akiamini Yesu anabatizwa, mpe nikuonyeshe. 8:37 Matendo.
8:37.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Pumzi ya Mungu inanena. 8:37 inasema, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Inasemaje? Maliza.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Maliza.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Naye mpe. Kumbe mtu akiamini anapelekwa kufanyaje?
Kubatizwa.
Wewe unaamini?
Ndio.
Mpe huyo. 22:16 Matendo. 16 Matendo.
22:16 kitabu cha Matendo ya Mitume 22.
22:16 Matendo.
Samahani, imeingia maji. Inasema 22,
16.
basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe.
Mpe. Kumbe umeamini. Sasa usimame ufanyeje?
Nibatizwe.
Simama basi. Simama basi.
Sawa, nitasimama lakini si leo.
Si leo. Mpe huyo. Wakorintho wa pili 6:2.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2 inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
6:2.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Mpe. Kumbe Biblia inasema ni lini?
Siku ya wokovu ni sasa.
Na wewe unasema lini?
Ni sasa lakini baadaye.
Kwa hiyo unapinga nini?
Hakuna kile napinga.
Biblia imesema ni lini?
Sasa
Kwa hivyo usimame ufanyeje?
nibatizwe.
Simama basi. Haya, tutaenda kwa maji tu. Kwani si lazima, si hata hapa na kupeleka mahali kuna maji. Sitakubatizia mahali hakuna maji. Sasa wewe ukisimama, simama twende. Uko tayari?
Niko tayari lakini tutaongea.
Haya basi, Mungu akubariki.
Amen.
Haya, mwingine wa mwisho, alafu ndio tuingie kwenye sehemu ya pili.
Swali yangu inahusiana na kitu mtumishi mwingine hapa ameuliza kuhusu wale waliokufa kabla hawajafikiwa na hii neno. Huko kwetu mimi sijawahi kukutana na kanisa la Sabato, Waadventista wa Sabato. Nimelikuta huko Nairobi. Lakini bado huko watu wanahubiriwa ile ibada ya Sunday, ile ya sanamu tunaita. Itakuwaje kama wale hawajafikiwa na ile neno siku ya kiyama?
Hey. Ile injili ambayo iliwapata na wakaifuata kwa uaminifu.
Na mbona Yesu akasema kipofu akifuata kipofu wote wanaangamia?
Hiyo. Unajua kwa mfano kama kuna mchungaji aliye pale anajua na hakuwapea, ndio itakuwa ya kwamba amefuata kipo. Lakini ikiwa mchungaji mwenyewe hajajua na wale wengine wanahubiriwa hawajajua, watakuwaje vipofu?
Mimi nafikiri ya kwamba hakuna
Maana hata kuna watu ambao walikufa wakitafuta ukweli lakini hawakuupata. Kama wangeupata wangeufuata. Unaona?
ndio
Lakini wakaingia kaburini kama hawajapata.
hawajapata.
Wako wengi tu katika historia.
Hawakupata, walikuwa usiku na mchana wanautafuta, lakini hawakuupata.
Hawakupata.
Lakini ule ukweli ambao walikuwa nao walipata kwa uaminifu.
Uaminifu.
Sasa tunakuja tunangojea siku ya mwisho hukumu, ndio tujue vile kutaenda.
Okay, swali lingine kuhusu hizi mila zetu za Kiafrika, tunapoenda kununua wake zetu, unasikia kama mila ya kikwetu lazima uende na mbuzi tatu, alafu kishafika pale lazima uchinje moja, umwage damu, ndiposa mkaweze kuwa kitu moja. Hizi zinaingilianaje na Ukristo? Mimi kama Mkristo nafaa kwenda kufanya hivyo ama nafaa kupiga hizo mila?
Kama hiyo mila inaingia mahali ambapo inakosea Mungu, hiyo Mkristo hafai kuwa ndani. Lakini kama kuchinja ile haihusiani na Mungu, unachinja tu.
Kitu ya kwanza, ile mbuzi lazima ichinjwe, imwagwe damu. Ile damu inaunganisha nini?
Sasa hiyo labda waulize hao, mimi sijui. Ile kitu ambayo ninakwambia ni ya kwamba kama ile busi inachinjwa na ile damu inahusiana na mambo ya kimungu, na Mungu amesema ya kwamba imekwisha, hakuna kutoa tena damu tena, hiyo nafikiri ya kwamba hiyo wewe ukiwa Mkristo ukatae. Unaona, kwa mfano hata saa hizi watu wanachinja ng'ombe kwa busha, sina mwaga damu.
Yeah.
Sasa wale tuseme nini habari zao? Lakini kama itakuwa ni kafara, sasa hiyo ndio haitakubalika kwa Mkristo. Maana utakuwa unatolea majini na mashetani. Lakini kama tu ni mambo tu ya sherehe yenu, hiyo haikuhusu. Hiyo ni sherehe tu. Lakini kama ni kafara, sasa hiyo kafara utakuwa unatolea nani? Na Mungu hataki kafara ya namna hiyo. Si itakuwa unatolea mwingine. Kwa hivyo ukiwa Mkristo utahusika kweli kwa hiyo? Sasa hiyo nakataa.
Haiwezekani.
Umeelewa?
Okay. Swali lingine, hao Waislamu walipokuwa hapo, kuna kitu wameongea kuhusu Afrika na wazungu, wakasema Biblia tuliletewa na wazungu, Korani ikaletwa na Wahindi na Waarabu, na sisi ni Waafrika, tunafaa kuwa kitu moja. Ilikuwaje kama Mungu aliumba watu wawili, Adamu na Hawa? Sisi Waafrika tulitokea wapi? Wahindi, wazungu, ndiposa tukuwa na hiyo tofauti?
Wakati wa ile Babeli, si unaona wakati walipokuwa wanajenga ile Babeli.
Ndio.
Sasa hapo si kumekuwa na mgawanyiko wa watu mbalimbali.
Aha. Mhm.
Wakati wa Nuhu pale ndio kumetokelezea hiyo vitu zote.
Na ikakuwaje Mwafrika akuje kuwa Afrika na bila hiyo neno la Mungu, ndiposa aweze kuletewa tena baadaye?
Kwa sababu Mungu naye ana mpango wake. Sasa mpango wa Mungu hatuwezi tukaulizia, maana si hata kwanza ulianzia kwa Uyahudi. So Wayahudi ndio walikuwa wamepewa ibada za Mungu.
Ndio.
Silikuja ikafikia watu wa mataifa.
Aha.
Na kukataa kwao silifungua mlango wa mataifa.
Ndio.
Hatuwezi kuuliza Mungu kwa nini uliamua Wayahudi. Alikuwa amewachagua hao ndio watu wake hasa aliyekuwa amewachagua duniani. Si ndio? Sasa kutoka kwao tukapata ya kwamba kuna mlango ilifunguka ya watu wa Afrika, watu wa wapi, wote wakafunguliwa, watu wa mataifa.
Kwetu.
Lakini ilikuwa kwa Wayahudi peke yao.
Wayahudi peke yake. Okay, asante.
Ubarikiwe sana. Haya, nafikiri ya kwamba wacha tuweze kuingia kwenye sehemu hii ili tuweze kuwa na muda mzuri, maana muda huu ndio.